Hii ni Dunia Digital popote pale ulipo. Mr Update niko hapa. Endelea kukaa kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram @DuniaDigital, Facebook @DuniaDigital, TikTok unatupata kwa Dunia Digital na YouTube Dunia Digital. Bonyeza hapo kwenye alama ya kengele, usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment ili uwe unapata update kutoka hapa Dunia Digital. Bwana, story ambazo ziko mtaani ni juu ya mchezaji Feisal Salum Feitoto, mchezaji wa Azam, mchezaji halali wa Azam. Bwana, kabla tu ya kukuzungumzia hiki ambacho kinazungumzwa sana kupitia mitandao ya kijamii, ni kuweke sawa tu kwamba Feisal alijiunga na Azam akitokea Dar es Salaam Young African, na sakata lake lilikuwa kubwa sana kwa sababu alitamani kuondoka Azam, alitamani kuondoka Yanga, lakini isivyo bahati Yanga akawa ametia ugumu. Kwa hiyo ilibidi mpaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aingilie kati hilo swala, na ndivyo ambavyo aliliisha kwa namna hiyo, na Feisal akalipa gharama ambazo Yanga walikuwa wanahitaji na akaruhusiwa kwenda Azam. Na kule Azam amekaa almost ni msimu mmoja kama sikosei, na baada ya hapo tetesi zikaja sasa kwamba Feisal anatakiwa kwenda Simba. Na kabla Feisal hajaenda Azam, Simba ilionekana kwamba Simba ndio wanapushi sana kumchukua Feisal kutoka Yanga, na ikaonekana ugumu baada ya Yanga kuona Feisal anataka kwenda Simba, wakaona sasa namna nzuri ya kumzuia ni sisi kuweka ngumu na kuhakikisha haendi Simba, ni kumzuia anabaki Yanga ama anaenda Azam. Kwa hiyo ikawa kuna ugumu wa namna hiyo, lakini sasa tetesi hizo zimekuwa ni nyingi mno katikati ya msimu huu. Tetesi zikaja kwamba Feisal tayari amesaini Simba, Feisal tayari amesaini, lakini ikawa ndani yake pia kukawa na watu wengi waki pushi sana hiyo dili ya Feisal. Inasemekana Mo pia ameweka mzigo wa maana sana kwenye msimu uliopita, lakini so far this time inaonekana kama issue ya Feisal inarudi upya na ina click upya sana kwenye mitandao ya kijamii na iko spidi sana, wengi wakizungumzia Feisal kwenda Simba, Feisal kwenda Simba, Feisal kwenda Simba. Imekuwa ni issue ambayo inazungumzwa sana. Leo tumeamka nao kwenye mitandao ya kijamii, inaonekana Feisal dili yake ya kwenda Simba iko push sana, na wachambuzi wengi wanasema inawezekana kwa asilimia 70 dili la Feisal kwenda Simba liko done, na wengi wakimvalisha kabisa na jezi, kama unavyoona hapa ameshavalishwa jezi ya Simba. Watu wameshamcholea jezi na wamemvalisha. So far tunategemea kwamba pengine dirisha dogo la usajili la mwezi wa 12 huu huenda lolote likazungumzwa juu ya Feisal Salum ambaye pia inaonyesha wazi wazi ana mapenzi yake ni kwenda Simba na anatamani sana kuchezea Simba, na kwa namna tu ambavyo anaonekana na nafikiri pengine ana shauku ya kutaka kucheza michuano ya kimataifa, ana shauku pia ya kutaka kuonekana, na ikumbukwe tu kwamba unapocheza kwenye vilabu vya Simba, Yanga, unatengeneza grade yako ya uchezaji na timu nyingi zinakuona tofauti na unavyocheza Azam. Pengine huenda Feisal shauku yake ya kucheza Simba ni kutaka kutoka kwenda mbali zaidi, na ikumbuke tu kwamba kuna timu wakati huko Yanga kuna timu kadhaa ambazo zimekuwa zikimuhitaji, lakini dili lake likawa linakwama kwa namna moja ama nyingine, lakini so far this time inaonekana hizo timu zina shauku na Feisal mwenyewe anaonekana ana shauku na anatamani kwenda Simba. Hizi ni update tu kutoka hapa Dunia Digital, pengine lolote linaweza likatokea wakati wowote, Feisal akaenda Simba. Tuendelee kusubiri, tutakuja kuona kwa sababu dirisha la usajili linafunguliwa tarehe 15, na pengine wewe kama msikilizaji na mtazamaji unalionaje hili? Feisal akienda kukaa pale, akaenda kukaa na wale viungo wa Simba, akaenda kukutana na Deborah Fernandez Mavambo pale katikati, pia akaenda kukutana na Ateba Mpanzu yuko pale. Hiyo Simba unaionaje? Drop comment yako hapo chini, usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment. Hii ni Dunia Digital Update.